Hello watazamaji wa Esta TV, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa katika chaneli yako pendwa mahususi kwa ajili ya historia, na leo tutakuwa tunaiangazia historia ya Tine White. Tine White akiweza kupiga stori na Esta TV na kutuelezea mambo mengi sana kuhusu historia yake, maisha yake kwa ujumla.
Bwana, mimi naitwa Tine White Pelika pepe kupita pe kutafuta pesa sterling kwa kende govenda kaka luzende kama katoro jado jado police club. Mwisho kufunga mlango, kwanza kufungua mlango, niko mbali na uwanja wa Taifa.
Mazungumzo hayo alifanya na mmoja ya mtangazaji wa hapa Esta TV, na hivi ndio jinsi mazungumzo yao yalivyokuwa.
Jina langu halisi naitwa Martin White, na hiyo Tine White imetokana na hiyo hiyo Martin White. Pale kwenye Martin nimetoa ile MAR nikaiacha TIN, alafu nikaacha na ile White mbele, ndio maana ikawa Tine White.
Jina ni wewe ni mwenyeji wa maeneo gani bwana? Mkoa, na hapa nazungumzia mkoa.
Mimi mwenyeji wa mikoa ya Pwani na Morogoro, Mixer, Chotara.
Na kwenye familia bwana, nani ana asili ya sanaa?
Kwenye familia asili ya sanaa, mama yangu ana asili ya sanaa, baba yangu ana asili ya sanaa.
Sanaa gani wao?
Maigizo hayo ngoma. Wakati niko mdogo niliona picha za mama wakati anaigiza ikiwa shuleni, wakati anaigiza akiwa kazini, nimemuona father akiwa anacheza ngoma, na bado na akili zangu nimemuona tena mzee kipindi fulani alikuwa anagombea udiwani na akawa anaingia anacheza ngoma na vijana wake kama kawaida. Na hizo vitu vyote mimi nishapitia pia, nishafanya maigizo, nishacheza ngoma.
Kwenye familia mko wangapi na ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Tuko watano, mimi wa pili.
Wanaofanya sanaa wangapi?
Mimi nafikiri wote tunafanya sanaa, ila majukumu tu tunaonekana tunafanya sanaa sahihi kabisa ni mimi na Mavoko.
Elimu yako ilianza katika shule gani? Chekechea, kuja sekondari, kuja primary?
Sisi tulianzia pale kwenye kushika sikio.
Kwenye? Kushika sikio.
Kushika sikio darasa la kwanza mwaka 1991.
Shule iko wapi hiyo?
Bwana Makuka kapo vitu na chuo cha sanaa Bagamoyo.
Level ambayo umefikia mpaka sasa na una mpango wa kuendeleza elimu?
Sasa hivi na mpango wa kuendeleza kutafuta maisha. Sababu unaweza ukasoma ukawa unapoteza muda, hela ikawa ingii, unaendelea kutoa hela, lakini kwa level niliyofikia ni kufanya kazi na kupata hela.
Sanaa yako mara ya kwanza kabisa ulianzaje mzee wangu?
Ilikuwa hapo hapo chuoni Bagamoyo pale kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanasoma, kwa hiyo walikuwa wanachukua watoto wadogo wana train katika sanaa kwa ile elimu yao wao waliosoma. Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja wapo katika wale ambao wanatrainiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafundisha maigizo au ngoma au sarakasi wakati nilikuwa hapo shule ya msingi Mwana Makuka.
Nani ambaye alikushika mkono kutokea hapo?
Kutokea hapo kwanza ni juhudi zangu mwenyewe, kwa sababu nilikuwa kwenye vikundi vya sanaa na nilipo leader kwa shule ya msingi mpaka maisha ya kawaida kwenye vikundi vya kawaida kawaida. Ni yule kijana ambaye nimepitia vikundi vingi vya sanaa. Kwa kwanza kuna Doki ambaye alinipelekaga mambo hayo, lakini pia tulianzishaga kundi la Getwell. Lakini hiyo yote mimi kulima nilikuwa na sanaa yangu tayari, nazunguka mikoani na kila kitu, ngoma za asili. Baada ya hapo tena mtu mwingine akanipeleka sokoni, ni bwana Hamis Changale Mtanga, ambaye alileta sanaa sasa ya kuingiza hela sasa kuuza CD Kariakoo. Mimi nafikiri wakati niko darasa la tatu nilikuwa bado sijaingia kwenye kikundi cha shule. Kuna mwalimu wangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Mwalimu Matata. Sasa baada ya Bagamoyo nilihamishiwa Ilala hapo Dar es Salaam, shule ya msingi Ilala. Kwa pale sasa tulikuwa tunachekesha vile ambavyo walikuwa wamefanya Majuto kwenye TV. Yaani ilikuwa ndo hobi, yani unajua ile ndio athari pale unatoka mbele na washikaji tunafanya fanya maigizo, watu kule wanacheka. Kwa mwalimu akatufuma. Kumbe mwalimu akatufuma ni mwalimu wa sanaa. Akasema mimi jioni nawahitaji kwenye kikundi. Sasa naacha shule. Basi tukajiunga pale. Wao pasipo kujua mimi kama nilikuwa nafanyaga toka huko Bagamoyo. Kwa nikaingia pale, nzuri zaidi nikakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Jadi. Naye ni mchekeshaji. Kwa sasa tukamechi yani. Tukaanza kufanya vichekesho angalau kulikuwa na maigizo ya shule. Lakini sisi tulikuwa tunapenda sana vichekesho. Ukipewa sehemu ya serious mzee, unajikuta unachekesha, unachekesha, kwa mwalimu anakutoa anakwambia kwenye vichekesho tu vitu vya serious. Kwa ndio ikaja tu automatic yani.
Una idadi maalum ya movie ambazo umeshirikishwa na umewashirikisha watu?
Sina.
Movie zako wewe kama ambazo unamiliki wewe?
Ni ziko nyingi.
Chini ya ngapi, zaidi ya ngapi?
Nyingi ndugu yangu, unaweza ukataja ukapigwa kulinganisha na maisha unayoishi. Movie ni nyingi, nyingi. Labda hit.
Yes, zile ambazo ni hits ambazo mtaani zifanya vizuri sana.
Movie zimehiti ni Korakora Kipenzi imehiti, kuna movie inaitwa Jadi imehiti, kuna Utani wa Jadi, Utani wa Jadi imehiti, kuna Mali ya Baba imehiti, kuna Omboi imehiti, kuna Kubwa Kuliko imehiti, Aladini imehiti, nyingi. Kuna zamani, kuna nyingine inaitwa Kichupa imehiti, nyingi mzee. Nasema hizo nilizozitaja hizo baadhi ya watu watakuwa wanazifahamu vizuri.
Kwenye familia sasa vipi kwenye familia umeoa, una watoto wangapi na kuna yote ambaye amefuata nyao zako kwenye sanaa?
Nimeoa na watoto watatu. Huyu wa katikati hapa, huyu wa pili unaona huyu kidogo kama anafuata. Alikuwa hapo kwenye movie ya series ya Aladini, alicheza kama kijini kidogo dogo.
Kijini kidogo dogo.
Ukisikia tu Kidogo dogo, basi ndio huyo alikuwa na mtoto wangu wa pili.
Okay. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi kwenye familia?
Mimi nifanya biashara, watoto wangu wote wa kike.
Unangojea mali zako tu.
Nangojea tu hela zangu.
Okay. Kwa maana ni huyo katikati peke yake afuata sanaa.
Huyu kwa vizuri na mwenyewe anapenda kwa sababu tulivyoanza kumuigiza vile. Akanipa sasa fanya na kuaje, maana mimi naenda shule tu. Alafu siingizi hela, wakati hapo tukifanya fanya maigizo naona baba anapata hela. Kwa nini mimi nisiwe naigiza? Nikaambia soma kwanza, sio na akili kama za baba yako. Anajua sana shule haijafika vizuri. Fika kwanza shule vizuri ndio urudi huko.
Umri wao wa kwanza bana ana umri fulani, yuko level fulani ya elimu.
Mmoja kwa tatu, mwingine kwa sita. Mwingine ndo kazaliwa na miezi 5 sasa hivi.
Wote mama mmoja.
Wote mama mmoja baba mmoja.
Mbali na comedy, kitu gani kingine ambacho unaweza kufanya kwenye sanaa? Labda kudirect, kuproduce, kuimba, kuandika.
Mimi ni mtunzi.
Okay.
Naandika, nafikiri umeona kitimtimu mpaka alipofikia, mtunzi ni mimi, lakini ni producer pia, bado na program zangu nafanya mwenyewe na vijana wangu wengine. Kwa hiyo kuimba pia naimba, sio sana kwa sababu sijakazia sana upande huo. Nimekazia sana huko kwenye maigizo, ila chochote naweza kufanya.
Mbali pia na sanaa, kitu kingine nje ya sanaa ambacho unaweza kufanya kabisa kwa 100% kama sanaa unafanya ni kitu gani?
Na kingine ni biashara zangu tu ndogo ndogo ambazo nazifanya mwenyewe, zinaingizia kipato na kuongeza familia.
Fanya biashara.
Nafikiri ameona t-shirt za Zunde zinatembea.
Yeah.
Bado kuna frame yangu ya kuingiza 200 300.
Umefanikiwa kupata tuzo ngapi kwenye kari yako ya sanaa hii ya uchekeshaji?
Yaani kama vidole tuzo, mimi nafikiri kuna tuzo nyingi sana. Pia kuingia kwenye tuzo basi pendeleaji mwenyewe, kwa sababu naamini watu wangu wanaonikubali ndo tuzo yangu. Yaani kama yeye saizi umenipigia simu na maana umeelewa ninachokifanya, basi naamini wewe pia ni tuzo yangu. Umenipa tuzo mzee.
Na una mpango gani na sanaa yako miaka ya usoni? Labda ufungue labda kundi pia ambao utakuwa na vijana ambao unawasimamia.
Tayari
Hiyo tayari.
hiyo tayari wako wengi sana kama 38.
Kundi inaitwaje?
White Films.
Inaitwaje?
White Films.
White Films.
Hata ukiingia YouTube unakutana na White Films, unakutana na movie zetu zote hapo.
Kimataifa vipi baba? Au sisi tutakoma hapa hapa nyumbani?
Nani asiyetaka kimataifa? Likitokea shavu tunaenda tunapiga. Kama nimefanya zile movie za hadithi za Kumekucha na John Liba, tumefanya na Baasha. Na maana mpaka Ulaya imeenda. Of course hata movie zetu hizi tunazofanya za wenyewe bado tunapigiwa na watu wako Marekani, bado watu wako Sweden, watu wako Belgium huko. Ina maana wanaziona na wanajua kama kuna kitu kinafanyika huko Tanzania. Tunapigiwa simu na watu wengine wanafanya sanaa huko huko. Tunafanya nao vikao vya kwenye simu. Kwa hiyo lolote likitokea sisi tunakubaliana nao na tunahitaji sana kufanya kimataifa.
Kwa tathmini ya haraka haraka kwenye game ni kama miaka mingapi sasa hizi ushahudumu?
Zaidi ya miaka 20 ni muda, kwa sababu ni 2000 na ngapi, 2020 na ngapi, 2023.
Hii 2023.
Mimi nilipotoka mwaka 2000, toka 2000 mimi nipo kwenye game. Kama kumbuka mwaka 2002, 2003. Nilikuwa mambo hayo. Kwa mambo hayo mimi Jeti Mpoki, Masanja na yule mwanangu anaitwa Jali ambaye nimesoma naye. Nimetoka naye toka shule. Enzi hizo sasa hiyo 2002, 2003.
Kwa ni
Na mpaka leo 2020 na ngapi? Ina maana tayari miaka 20 na na hapo nyuma kwa sababu 90 90 tulikuwa kwenye vikundi vya Uswahilini vya shule, lakini bado pia na vya Uswahilini kwa tunagonga gonga kufanya mazoezi muungano, mazoezi kwa ile jangala pale.
miaka 20 ya. Nani
Vile vikundi vingi.
rafiki yako mkubwa kwenye sanaa, kwamba huyu ndo rafiki yangu mkubwa sana muda mrefu?
Rafiki yangu mkubwa kwenye sanaa ni marafiki zangu wafiwa na wajua, ni kuna Lingo hapo, kuna Mkojani, Mao, ni marafiki zangu wa muda mrefu.
Yeah.
Mashabiki zangu YouTube kuna series inaendelea inaitwa Bendera, ipo katika channel yetu inaitwa White Films. Ukiingia pale usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza kile kikengele, unakuwa umetusaidia. Instagram unapatikana kwa tinewhite_27, ni moja tu, hakuna nyingine. tinewhite_27.
Shukrani sana mzee wangu.
Shukrani sana wewe pia kwa time yako.
Na hayo ndio jinsi mazungumzo yalivyokuwa baina ya mmoja mtangazaji wa hapa Esta TV pamoja na Tine White. Na hii ni Esta TV, endelea kuwa nasi, endelea kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki waendelee kuwa nasi siku zote na wakati wote, tuendelee kuongeza familia, endelee kukua zaidi na zaidi. Tegemea mambo mazuri sana kutoka kwetu, tegemea pia historia za watu mbalimbali kutoka kwetu na mengineyo mengi hapa hapa ndani ya Esta TV.
Yaani kama tunasindikiza harusi kati kuna jambo muhimu ambalo tunalizungumzia mbele. Wacha pikipiki tuondoke bana. Unazimaje pikipiki kiboya boya? Nini?
Mafuta yameisha?
Mafuta hamna, yani sijakagua kabisa.
Wewe mbona unanifanyia makusudi mshikaji wangu wewe?
Ah, sio makusudi, yani sijakagua yani.
Kwa nini unanifanyia makusudi mshikaji wangu lakini mwanangu mbona kwa hii? Yaani kama tunasindikiza harusi kati kuna jambo muhimu ambalo tunalizungumzia mbele. Wacha.